Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, siku nzuri sana hii. Leo hapa kwa mara ya kwanza huu ni ugeni wake MARIOO. Hajawahi fika kwenye studio za SnS. Mara nyingi interview ambazo mic za SnS zinakuwa naye ni katika matukio mbalimbali nje, lakini tuko hapa tuzungumze mengi. Muhimu zaidi ni kwamba anaukaribisha mwaka mpya 2024 pale Warehouse kwenye show yake kubwa kabisa nyingine tena ya kufunga mwaka 2023. Cha muhimu kabisa ni kwamba kama unahitaji kufunga mwaka naye, I think ticket bado zinapatikana. Umeniambia baadhi ya meza tayari sold out.
Yeah, zile za
Zipi ambazo ziko available?
VIP sold out zimeshaisha, zimebakia zile za 800,000, za 50,000 na kawaida ambayo ni 20,000.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu tiketi zinaenda sana. Nasikitika kwamba kuna baadhi ya mashabiki zangu pia wanaweza kukosa nafasi pale.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba asiye na mwana elekejie wahi mapema, utakuta mwana si wako, au sio?
Ah, kabisa.
So ni kawaida kwa MARIOO kuweza kupata hivyo, kwa sababu ni blessings kuona kwamba kuna baadhi ya hizo reservations zinakuwa sold out mapema.
Yeah, for sure.
Wewe inakupa feeling gani hivyo? Maana wengine mzee mpaka waanze kupigiana simu tena vitu vijae pale.
Mimi hapa inanipa picha kubwa. Kwanza nashukuru kwa sababu kama unavyosema sio kitu ambacho kila mmoja amejaliwa.
Yeah.
Lakini mimi ninachoamini sio kwa ujanja wangu, ni kwa sababu tu ya baraka zake mwenyewe Mungu na namna ambavyo natumikia watu kwenye kile ambacho nimeahidi kwamba nitakifanya. Jamani, nipeni sikio lenu, niwape mziki mzuri, tufanye mwendelezo wa mziki mzuri, tupeleke hii industry sehemu fulani. Kwa hiyo watu wana support kazi yangu, wanapenda ninachokifanya, na unakuta asilimia kubwa ya ngoma ambazo wanaenjoy wakiwa huko katika sehemu zao za starehe, wakiwa nyumbani, ni za kwangu, au 50% nazimiliki mimi.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo ninapoandaa event lazima watu sasa wanasema ile ngoma ambayo tukanya tuna enjoy peke yetu, sasa inapigwa na mwenyewe. Tukaangalie.
Au sio?
Yes.
Ni jambo jema sawa. Nimegundua kwamba wewe ni mtoto wa Uswahilini, yani umekulia maisha ya kawaida kabisa, au sio?
Yeah, kabisa.
Lakini kuna kitu ambacho wewe umefanikiwa kwenye muziki wako. Kuna audience fulani hivi ambayo inapenda bata spenders, watu wa Masaki, Oyster Bay na wengine wa kawaida umewashika.
Yeah. Yeah, kweli. Kweli.
Na kuna baadhi ya nyimbo unakuta mtu wa maeneo hayo, labda mtu anakaa nje anarudi tu wakati wa Disemba kama hivi, hawezi sikiliza Bongo Flava na nini, lakini wewe umeweza kushika audience fulani, watoto wakali na nini, 0.5
Yeah. Kweli kabisa, kweli. Yeah. Yeah.
nini hasa sababu nahisi?
Sana sana nimekuwa najua machaguo ya kufanya, au mara nyingi nimekuwa nikijifunza. That's why kuna muda huu anatoka. Mimi sitoki sana, lakini kuna muda natoka, nasema ngoja nitoke nikajifunza au nikaangalia nini kinafanyika. Hata nikienda labda club, siendi tu kuenjoy kwa sababu mimi situmii kilevi chochote na nini. Naenda kuangalia watu wanavyo vibe, aina ya muziki ambao wanapenda kusikiliza au type fulani.
Yeah.
Unajua kuna hata hivi viwanja au hizi viwanja hizi club ambazo zipo huko, unakuta kwa mfano Masaki kuna club ziko nyingi, na Sinza kuna club, Tabata, na katika hizo sehemu wanaenda watu tofauti tofauti.
Yeah.
Mtu anaenda Sinza na anaenda Masaki tofauti.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo naendaga labda Masaki kuangalia, nasema Masaki hapa watu wanapenda nini, kwa sababu mimi muziki wangu au mazingira yangu nilotokea ndo kama hizo klabu za Tabata, sijui wapi, Temeke, ndo mazingira yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kibongo bongo ina maana wale watu classic ndo unakuta hapo labda Masaki club fulani wanajigaa au Zone, Element, unaona Warehouse na nini, unaelewa.
Maison, Elements, wapi? Yeah.
Kwa hiyo labda naendaga hizo sehemu kuangalia kwani hawa watu wanapendaga nini. Tunamshukuru Mungu sasa hivi pia watu kule muziki wa Singeli pia umepenya, watu wanasikiliza Masaki, Bongo Flava yeye wanasikiliza, lakini kuna ile muziki yao fulani wanakuwa wanaipenda.
Ah. Yeah.
Mimi kuna siku nishawahi kuwa, kuna ngoma ishawahi kuniinspire. Kuna wimbo wa Rayvanny.
Yeah.
Wimbo ule sijui ulikuwa unaitwaje ule wimbo, lakini nakumbuka tuliendaga, kulikuwa kuna issue moja hivi, sijui pre party ya Wasafi, I don't know, kulikuwa kuna kitu kinafanyika, tuliendaga. Kwa hiyo kila mtu akana perform. Mimi kipindi hiko ndo nakumbuka sio nilikuwa na Bia Tamu au Mama Amina, kitu kama hiko, Bia Tamu nafikiri ndo la moto.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo nikaingia pale zamu yangu nikapiga pale noma chips, si unajua? Nikapiga kidogo tu afu nikaondoka kwa sababu ilikuwa pre-party.
Yeah.
Ray naye akaja akaperform wimbo wake. Kwa hiyo haikuwa benga, lakini ilikuwa ngoma fulani hivi classic. Sijui nyimbo gani ile nyimbo, nikikumbuka nitakwambia. Nikapenda sana the way ambavyo watu ngoma ilivyopigwa tu, unajua wale wamekuja watoto wazuri nini na simu zote ziko juu, unaelewa vizuri.
Eh.
Nikagundua hii ni aina ya mziki, yani huu classic huu umetokea kwa sababu ya huu mziki na nini, watu wamependa ile vibe na nini.
Mm.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo mara nyingi huwa natokaga kwa ajili ya kujifunza na nini, na mimi nikirudi nyumbani nafanya kitu ambacho zaidi ya pale au tofauti, naweza kaa juu ya pale, ili mradi hata wale watu waliokuwepo wavute na watu wengine pia wasikilize huo mziki.
Hiyo ngoma ya Rayvanny ilikuinspire kufanya wimbo gani kwa mfano?
Iliniinspire kufanya For You.
Ah.
Yes. Ambayo ilikuwa nyimbo yake, ile nyimbo yake sio ilikuwa ni nyimbo inaitwaje?
Nyimbo ya taratibu lakini.
Kama kizomba fulani hivi.
Ah, okay.
Ile nyimbo sio inaitwaje?
Mhm.
Alifanya mara nyingi mara nyingi, baadaye tena unajua ile sound ilivyokuja ikawa nzuri.
Mm.
Bahati mbaya bahati nzuri naye akafanya mara nyingi, lakini mimi alifanya mara ya kwanza na mimi nikapiga moja.
Mm.
For You, naelewa vizuri. Baadaye akaja akapiga tena, akapiga tena, akapiga tena na sio akafanya tena na Zuchu.
Yeah. Ah, type zile.
Akafanya tena na mimi type ile pale, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna type ya muziki
Kama naogopa vile hizo tempo, sio?
yes, lakini tofauti kidogo, naogopa ni pia ni gender fulani tofauti na ile.
Tempo. Aha. Yeah.
Lakini ile kama ni kizomba fulani hivi.
Mm.
Kama zile I Miss You, lakini kuna hiyo ngoma nyingine alitoaga before ile. Ndio ilikuwa kama ya kwanza kwenye zile sound kwa kipindi hiko.
Yeah.
Kwa hiyo nilipenda sana alivyoipiga watu.
Mm.
Nikaona muziki natakiwa nifanye.
Mm.
Na sio hiyo tu, na baadhi ya muziki mengine sometimes napenda nikiwa naangalia labda muziki mwingine sound kutoka nje, labda Colombia wapi, Mexico wapi, ndio nikaja nikatengeneza ile Mi Amor. Kwa hiyo Mi Amor ni type ya muziki wa kule, lakini kwa sababu tuliotengeneza ni wa Bongo Flava, tukaweka na flavor ya bongo mle ndani, tukawa tumefanikiwa kutengeneza kitu ambacho kasababisha ngoma ikakuwa kubwa zaidi.
Okay.
Yeah, ikafanikiwa hata kupenya international.
Yeah, Mi Amor kwa mfano kwenye zile list za Rolling Stone mwaka jana ilikuwepo namba 39 na somewhere huko.
Yeah.
Mwaka huu mzee hatupo kabisa. Hivi ile account Twitter ni wewe ile?
Kweli hatupo kabisa. Sio mimi.
Sio wewe?
Yes. Kuna mtu anazingua.
Yeah, afadhali kabisa kwa sababu something is off kwenye ile.
Sio mimi.
Nasema huu sio mwandiko wako.
Sio mwandiko wangu.
Lakini wengi wanadhani ni wewe yule.
Natamani watu wajue kwamba sio mimi. Na nimeshawahi kuposti mara mbili mara tatu.
Sio wewe.
Sio mimi. Mimi Twitter yangu ni
Kuna muda mpaka ilikuwa verified ile.
Yes, mimi Twitter yangu ni Marioo Official.
Yeah.
Na huwa anatumia mara moja moja sana.
Ah, tofauti na ile.
Ile imeandikwa sio TZ Marioo, ile sio yangu.
Yeah. Ile sio yako ile.
Yes, mimi Marioo, ukiona Marioo Official hiyo ni ya kwangu.
Okay.
Watu waje kunikamata.
Kwa sababu hiyo account ilisema, ilinukuu ikasema mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana kwako, lakini of course hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa sahihi pia. Ninachotaka kusema ni kwamba mwaka huu kwenye hiyo Rolling Stone list hatupo kabisa, lakini ukiangalia wewe, mabrother zako na wengine wametisha sana mwaka huu mzee.
Kweli kweli, sijajua kwa nini hatukuwepo.
Naona kama pale kuna hatuna watu pale wa kutu recommend.
Kweli kabisa. Sijajua kwa nini, lakini
Yeah.
ni mbaya, lakini pia ni nzuri watu wajue kwamba kuna kitu kikubwa pia kilifanyika, wasichukulie poa. Unajua mwaka jana ilivyotangazwa ile, kuna watu wengine walijua kabisa kitu ni kizito, lakini waliamua kukausha. Naelewa vizuri.
Wakakausha wakusema kitu, yeah.
Yes, kwa sababu labda sio kitu chao na nini na nini. So, mwaka huu sasa inabidi wajifunze, waone kwamba bana, kumbe ile ilikuwa noma. Kweli ilikuwa noma, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli wimbo ule wa Mi Amor ulikuwa ni wimbo mzuri sana kwa mimi na wimbo mkubwa sana kwa sababu ulifanikiwa kupenya.
Yeah.
Unajua, mimi namshukuru Mungu kila siku nazidi kukua, sio kimuziki tu, hata kiakili, kimawazo, namna ya kufikiria na kila kitu. Wakati Mi Amor inafanya vizuri, yani ilipaswa nifanye vitu vingi zaidi, na akili kusema hivyo. Yani ilipaswa ni, yani ni proud now ile project nifanye vitu vingi zaidi. Nasikitika kwamba sikufanya, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo imenisogeza. Namshukuru Mungu sana. Na kiukweli plani yangu ya mwaka huu ilikuwa ni kwenda mbele zaidi ya Mi Amor.
Yeah.
Lakini mimi ni mpambanaji na mimi ni mtu ambaye kiukweli na ndoto kubwa sana.
Yeah.
Naweza kusema kwamba tulipoishia kwenye Mi Amor pale, mwaka huu sijaendelea kiinternational.
Ah, unahisi hivyo.
Nahisi hivyo kwa sababu kiukweli sijafanikiwa kupenya zaidi kutoka pale kwenda mbele.
Aha. Mhm.
Na mimi nakubali hivyo kwa sababu mimi ni mtu wa kujifunza na ni mtu ambaye naweza kufanyia kazi vitu vyangu na mapungufu ambayo niko nayo. Lakini plani zangu hazikuwa kwa ajili ya hapa nyumbani nini kufanya kitu ambacho nimekifanya, haikuwa plani. Na kwa sababu mimi ni mtaalamu, baada ya kuona kwamba hii kitu inakuwa ni ngumu na nikajua kwa nini imekuwa ni ngumu, nikasema naweza kufanya kitu kingine kizuri zaidi kikanufaisha watu wengine, nikapendezesha game ya muziki wetu na nini na nini. That's why nimefanya vitu vyote ambavyo unaviona sasa hivi.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo strategies za mwakani zitakuwa ni tofauti kidogo. Nataka uendeleze ulipoishia.
Itakuwa tofauti. Mwakani naendelea nilipoishia kwa sababu naamini kwamba sasa nimeshafanyia kazi vitu ambavyo nadhani kwamba ndio vilisababisha labda tusiweze kumove, kwa sababu unajua ngoma inaweza ikaenda kwa sababu ni nzuri, kwa sababu ina sound international, lakini kuna muda pia kuna mipango mingine lazima iwepo, kuna jitihada fulani za kimipango zaidi inabidi ziwepo kuhakikisha kwamba tunavuka.
Okay.
Nimejipanga vizuri sana kwa mwaka huu na kwa hiyo mwakani nafanya kazi kubwa zaidi kwa ajili ya kwenda international zaidi, na wewe mwenyewe unajua mwaka huu tuliufungua vizuri sana.
Yeah.
Tumetoa album yangu nilitoa mwaka jana Disemba 9 nilitoa album. Mwezi wa pili tukafanya event kubwa ya kufunga mwaka, na mwezi wa 12 tunafanya event kubwa ya kufunga mwaka, na mwakani tunafunga kitu tofauti. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba sawa, nakubali kwamba sijafanikiwa kuvuka kwenda mbali zaidi ya 100, lakini heshima nimeiweka pia nyumbani na nimesupport vijana wenzangu, na kila mmoja anajua kwamba bana MARIOO ndo kabali yao.
Yeah. Unajua unavyoongea pengine watu watakuwa surprise kidogo kwamba tulitegemea MARIOO ange, yani huu mwaka amefanya vizuri sana kwamba yani mimi ni noma, yani hatari. Lakini nimependa kwamba kumbe pamoja na mafanikio ambayo wengine tunayaona, wewe bado unahisi kwamba yani bado yani kuna vitu vingi sana unataka kuachieve kuliko ambavyo sisi tunadhani umeachieve.
Yes. Of course siwezi kujidanganya kwenye hilo.
Yeah.
Yaani adabu, yani kukomesha katika ardhi hapa ya Bambadu.
Yeah.
Yani naweza kusema kwamba yani kifupi namshukuru Mungu anaweza kunionyesha, kuniambia kwamba sasa hivi nataka kufanya kitu hiki, au mahesabu yangu yanaweza kawa hivyo hivyo, au kitu ambacho naweza nakwambia bwana, sikiza mzee wangu, tufanye kitu hiki, kitakachotokea ni hiki, na kweli 100% imetokea hivyo.
Okay.
Lakini mahesabu ya kutoka zaidi kutoka pale kwenye 100 kwenda mbele ki-international, tukiachana na East Africa, ndio kitu ambacho naamini kwamba mwaka huu inabidi nifanye.
Yeah.
Ila mipango ikawa sio matumizi. Nilivyogundua kwamba mipango sio matumizi, sikutaka kuchelewa, nikaamua nitengeneze kitu kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa pia hata nyumbani na East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni muungwana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua nini inabidi kifanyike, na naamini kwamba Mungu yupo, na najua kuna siku nitakufa, nitaacha kufanya muziki. Unajua maisha mengine yataendelea, that's why naongea. Mimi ni mtu ambaye naishi katika maisha yangu, au naongea kitu ambacho nafikiri ni sawa kuongea.
Yeah, yeah.
Kwa nakubali kwamba sijapiga mashuti ya mbali kwenda international.
Okay.
Lakini katika hii nchi, sijui Kenya, sijui Uganda, Burundi, wapi wapi, nimekomesha.
Umekomesha kabisa.
Hakuna mtu ananiweza katika hilo katika huu mwaka. Nimetia mawe mengi sana. East Africa nzima hakuna msanii anaweza kunivuka mimi kwa hits nyingi kwa huu mwaka.
Okay.
Yes. Lakini ki international mwakani tuombe Mungu.
Kuna wengi wanaweza wakawa na mtazamo tofauti kidogo kwa masuala ya mahit. Ukiangalia Simba kwa mfano ana Mashu, ana collab yake na Jux hiyo Enjoy, kuna Konde anali Single Again na nini, au sio?
Yes. Sing again. Yes.
Brother yako Kiba pamoja naye, lakini pia anazaa kwake na nini. Kwa nini nakupa confidence ya kusema kwamba mwaka huu at the top pale ni wewe, kwa maana ya kuachia magoma ya moto?
Kwa sababu we mwenyewe unaweza kaona tu. Kwanza mimi katika hizi chart top 20, top 10 ambazo katika redio ambazo tunazikubali kila mwezi ziko updated zile, lazima unikute pale mara mbili mara tatu, kwa sababu nakuwa niko na kazi mpya, lakini zote zinafanya vizuri.
Yeah.
Wapo waofanya vizuri, naheshimu kwamba kuna watu wamefanya kazi na zimeonekana wamefanya poa sana, lakini mimi nimefanya zaidi.
Okay.
Yes. Lakini bado sioni kama ndo nimefikia malengo ama la, lakini naamini kwamba mwaka utakuwa mwaka mzuri zaidi kwangu. Yes.
Na actually tukiongelea album yako sasa hivi ina zaidi ya streams milioni 100 Boomplay, kitu ambacho Boomplay wao wenyewe walisema ni history hii kwa album kuwa na streams nyingi kiasi hicho.
Yeah.
Kwenye album ile kuna ngoma my favorite, nilikwambia hata siku ile ya uzinduzi wa Mawele, ambapo yupo mtoto mzuri Tyler ambaye sasa hivi yu dada hakamatiki kwenye hiyo list ya Rolling Stone, yuko namba 1, amevuruga, yuko kwenye Grammy nominated na nini.
Amawele wow. Yeah. No. Wow.
Hivi unajisikiaje kuweza kupata kibali cha kumshirikisha huyu bibie? Na je, kuna plans zozote za kufanya kideo cha ngoma hii?
Kiukweli hakuna hiyo plan ya kufanya kideo kwa sababu amefanikiwa kwenda mbali, unajua hata kusema urudi tena nyuma.
Yeah, sana.
Mimi mwenyewe binafsi
Mimi nachopenda mwanangu, wewe uko real, hutaki kujipa moyo. Yule mtoto kaenda mbali sana yule.
mimi mwenyewe pia nikiondoka, si ndio bwana, kama tumefanya ngoma labda kama tuko na hiyo chemistry nzuri na nini, tuna mahusiano mazuri, tukae studio tutengeneze ngoma nyingine.
Yeah, lakini sio hiyo.
Lakini sio, yani napenda kushiriki katika kitu ambacho na yani najipenda mule. Sio, unanielewa vizuri. Sasa yule kwa namna ambavyo Mungu amemjalia, yani ametoa kibao kile kikali, kimeenda mbali, yani kafunika kiukweli.
Okay. Yeah.
Yani katisha sana. Mungu sina kumrudisha nyuma. Ama wewe ni ngoma kali sana. Lakini mimi sitaki kujaribu kusema kwamba njoo tushoot video na nini, na mimi sitaki kwa sababu tutafanya kazi nyingine.
Hutaki?
Na hata mimi mwenyewe pia unaelewa vizuri. Kwa mfano nitakutolea mfano mmoja. Mimi nime support vijana wenzangu wengi tu katika ngoma zao na nashiriki kupush na nini, wewe mwenyewe unaona.
Kabisa.
Lakini kuna ngoma moja imetoka sijaipost.
Ipi hiyo?
Kuna nyimbo tumefanya na TNC. Yes, sikuipost kwa sababu
Brothers kina Juma Nature.
yes, sijaipost na yani sijajipenda mule.
Hujaipost kweli ile. Kwa nini? Ya zamani sana au?
Yani ni ngoma ambayo imekaa sana ndani na nini na nini.
Okay.
Kwa hiyo kweli nawaheshimu sana kwa sababu ni kaka zangu wamenitangulia, yani unanielewa sijui unachoongea. That's why hata nimeruhusu itoke ngoma.
Yeah.
Bana itoeni. Aliponicheki brother na nini nikamwambia basi fresh fresh itoeni. Sikumwambia chochote, lakini kiukweli kama ingekuwa labda ndo vijana wenzangu
Eh?
ningeambia ndo ndugu yangu tuingie tena studio tufanye ngoma nyingine, lakini wale nikasema hawa wazee wangu siwezi kuambia hivyo.
Okay.
Kwa mimi nilichokifanya tu kwamba sijataka kujipromote mimi yule, that's why nimeiacha tu. Lakini nashukuru kupata nafasi ya kufanya nao kazi kwa sababu pia ni bahati.
Yeah.
Yes.
So ile project ya TNC nyuma ya production na usimamizi alikuwepo ni P-Funk Majani ambaye ni baba mkwe.
Naam.
Huoni kama unainyima baraka family? Maana utakuwa ushare vitu viende.
Mimi nafikiri tu siliongelee sana hilo kwa sababu linaweza likawa linatoka nje kidogo, lakini kiukweli kwenye hilo kama nitakuwa nimewakwaza ndugu zangu watanisamehe, lakini mimi napenda sana kazi yangu na napenda kushirikiana sana na watu.
Okay. Yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakithamini sana katika muziki, kwanza yani mimi mwenyewe yani nijisikie yani raha, yani kwamba bana hii ni noma, yani hapa naendelea.
Ujikubali. Yeah.
Unaelewa, hata kama nisipovuka katika misingi yangu mimi, lakini natia heshima fulani hivyo. Lakini mimi kiroho safi tu nikwambia bana itoe fresh poa.
Yeah. Lakini hautashare na kuwa promote watu kwa sababu hujajikubali mle.
Sita kwa sababu yani sijajikubali mle ndani yani kwa wakati huu kwa sasa hivi na vitu ambavyo
Okay. Yeah. Inaonekana unahama sana kisound mapema kwa sababu hii issue kama hii isha kutokea kwa Mapunch BMB vile vile, ile ngoma mliofanya ambao mimi niliona ulitisha sana mle, lakini wewe ukasema mle yani muda track ya muda mrefu ushabadilika na nini. Ndio maana nasema kwamba pengine wewe unahama sana, yani unahisi ngoma zako za zamani zinazeeka mapema sana na unabadilika mapema kisound.
sio ngoma zangu za zamani. Bahati mbaya katika, unajua kama unavyosema, kwa mfano kwenye project kama ile pale ya TNC, kilichonishawishi sana mimi kufanya ni heshima ya watu ambao wanafanya nao kazi, kama hivyo unavyosema, labda mzee alisimamia kwenye production, unaelewa vizuri, na wale wazee wengine wote na waheshimu kwa sababu wamefanya vitu vikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini Mimi ni mtu ambaye napenda sana production. Narudia tena kuambia hilo. Napenda yani napenda mimi mwenyewe nijipende, yani nijiridhishe kwenye nafsi yangu kwamba bwana hiki ninachokifanya na watu wangu ninavyojua wanavyopenda vitu hapa sija disappoint.
Okay. Yeah.
Ndio kitu ambacho nakipenda. Tukiachana na kesi hiyo, tukirudi katika kesi ile ya Mapanchi, kwa sababu sikuwahi kukaa, tuliongea kwenye simu.
Yeah, tukuja kuiongea vizuri.
Tukawahi kuiongea.
Eh.
Unajua bwana vijana bwana wana matatizo sana.
Eh.
Mimi ni mtu ambaye jinsi nilivyo, mimi ni mtu ambaye naweza kujua kabisa kwamba hapa kuna majuto. So sitaki kufanya hivi ili ya majuto nisikutane nayo.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye nashtuka mapema kwamba hiki kitu hiki hapana, sitaki kujuta. Yaani hiki natakiwa tu niende nacho tu fresh fresh, mambo mengine yaende. Lakini vijana wenzangu wengi sana ni watu ambao wanataka kwanza kujuta, afu ndo wajue kwamba kumbe hili natakiwa iende hivi. Lakini mimi huwa nakaaga chini nafikiria kuhusu vitu vyangu na vitu vinavyonizunguka na nini, nafanya maamuzi yangu na vitu vingine. Sasa ile tulifanya ngoma, unajua yeye baadaye akaja kuwa anafanya ngoma na Black.
Yeah.
Black ni mwanangu, yani producer wangu toka kitambo, nafanya naye kazi na nini na nini.
Toka kitambo yani, yeah.
Kwa hiyo tukakaa familia, Black da bwana piga naye ngoma, nikamwambia yeye no mwanangu ana sound vizuri Kinyamwezi nini. Umeona tukafanya ngoma. Kufanya ngoma nini, yeye mwenyewe alikuwa yuko humble, da bro bana tufanye ngoma na nini na nini. Haya. Tumefanya ngoma tumemaliza, okay. Nikamwambia ndugu yangu sikiliza, hii ngoma tumefanya ni nzuri. Mpango wangu mimi ni huu na huu na huu na huu na huu. So wewe itabidi uingie kwenye mpango wangu.
Mm.
Weka ratiba zako tutoe hii ngoma. Oh sawa. Kila tukipanga naingia hivi anatokea hivi, ingia hivi. Naongea na wale watu wake hawaeleweki, mara amegombana, mara nini, mara nini. Sasa wakati wao wanataka kutoa project na mimi tayari nishavuka.
Mm.
Nishakuwa tena yani ishaniingia kinyongo ile, sitaki tena kufanya. Nikamwambia mwanangu, kwa sababu nakukubali, kama kweli unataka tufanye ngoma kwa serious, njoo studio tutengeneze ngoma tutoe kwa wakati. Lakini kwenye imani yangu, kama wewe kweli unaniheshimu mimi na misingi yangu, kwenye imani yangu mimi hii sitaki, tutoe ngoma nyingine. Kwa sababu ni pia nilisumbuana nao sana, wewe ngoma tutoe ngoma kali na nini na nini. Ushapata tena ngoma tena unajua wewe ndo mjanja tena unataka uniendeshe. Unaelewa vizuri. Mimi nikaona sasa mbona wanakuwa wanashindwa kuelewa?
Eh.
Au sasa hivi tena hawajui tena mimi ni nani mpaka wamenishirikisha katika nyimbo yao. Kwa hiyo mimi pia sikupenda. That's why ina vile.
Okay.
Isitoshe ni kijana mwenzangu, ni mtu ambaye mimi ndio namsupport. Mimi sina faida yote kufanya kazi na yeye.
Mm.
Sana sana yeye ndio atakuwa na faida na mimi. Sasa nikasema wewe ni mtu ambaye mimi unanitegemea kwenye hii kitu. Sasa kwa nini unataka kuniendesha? Kwa hiyo mimi jinsi nilivyo napenda ninachokifanya kwa mtu na yeye ndo anifanyie.
Yeah.
Hata kama nikihisi kuna kitu kibaya nimekufanyia na mimi ukinifanyia naona poa. Lakini mimi nikikufanyia kitu kizuri, nikikutendea wema, nataka nayo nilipe wema nilokutendea au nilipe maradufu kwa bwana mimi nakufanyia hivi, nataka kuona au umefanya hivi, okay basi hivi tunaenda. Lakini sio mimi nakufanyia kitu afu wewe unanirudisha mimi chini. Inakuwa make sense. Yes.
Mm. Well, aliongea maneno mazito kidogo kwenye interview hapa, alikuwa hapa hapa studio.
Yeah.
Alikuwa na hasira sana bwana Mapanchi, akasema ni MARIOO mimi yule funika bovu, yani kama tunaingia studio, kauli fulani hivi.
Nilisikia sema mimi nimemfunika ndio maana akafuta. Sasa mimi unanifunikaje bro? Mimi sifunikiki. Yaani mimi ukisikia nyimbo kuna kana nimepigwa nini? Nimepigwa push.
Eh.
Wewe kaa kusikiliza tena. Unajua mimi uandishi wangu naandika kiutu uzima sometimes.
Mm.
Yaani kwa hiyo inakuwa sio kitu rahisi kwamba ukajua kwamba hapa nilichokifanya. Yaani mimi katika uandishi najua kabisa nikifanya kitu hiki hii ngoma itadumu. Kwa sababu kila siku mtu atagundua vitu vipya kwenye hiyo nilichokiandika.
Okay.
Sio kila mistari yangu inakuwa tu iko wazi kwamba ninachoongea ndo nimemaanisha, hapana. Sometimes nakuwa nimemaanisha vitu vingine vikubwa. Kwa hiyo mimi muziki wangu yani inabidi usikilize. Ndio maana mara nyingi mimi napendaga kutoaga audio.
Okay.
Watu wasikilize audio, alafu ndo nawapelekea video.
Mhm.
Na mara nyingi hata kipindi cha nyuma kidogo tukiachana sasa hivi, huu ukubwa pia umechangia, lakini hapo nyuma pia hata nyimbo zangu zilikuwa zinapanda taratibu. Kwa sababu ni muziki ambao itabidi usikilize.
Mhm.
Ukishausikiliza ndo akili na ukaa sawa. Kwa hiyo mimi kunifunika kwenye ngoma sio rahisi. Unaweza ukahisi umenifunika lakini kumbe hujanifunika. Labda kwa watoto wenzio, ila kwa watu ambao wanajua muziki mzuri, wanajua nini maana ya muziki au Wanajua kuhusu maisha, watakuwa wanaelewa nini ninachokisema.
Okay.
Yes.
Lonely track ambayo mwanzoni alikuwepo Louis iliwa disappoint sana baada ya kuwa imetoka album hayupo. Yeye of course kwenye side yake nishaongea naye na akasema kwamba masuala ya lebo yake Legacy na yako vile vile kulikuwa kuna hiyo masuala ya kusplit na nini, haikuharibu ukaribu kwa sababu Louis mwanao sana yule.
Mimi pia ni mtu ambaye ikitokea kitu chochote kabla ya kufanya maamuzi huwa najaribu kupima.
Yeah.
Kwa nilivyopima nikaona huyu ana hustle huyu na sasa hivi anapitia vitu fulani. Kwa hiyo mimi ndo kwanza nikazidi tu kumsupport kwenye baadhi ya vitu vidogo vidogo, yeye mwenyewe anajua.
Yeah.
Na nilipopokea hiyo taarifa ya kushusha hiyo ngoma, nakumbuka ni album inatakiwa itoke kesho.
Sikia. Short notes wanasema.
Story hiyo si squad, hiyo story itabidi muite Moni Centrozone umuulize.
Moni naijua vizuri.
Yes, kwa sababu Moni ndo alikuwepo pia pale.
Uh-huh.
Alikuwepo Moni. Bahati mbaya nzuri distributor wetu wale wa Africol, nilikuwa nafanya Africol mpaka sasa hivi of course nafanya nao.
Yeah.
Yule moja ya watu wa Africol pia alikuwepo, kuna mzungu anaitwa Adam.
Uh-huh.
Yaani hao watu ndo waliona namna ilivyokuwa, lakini mimi nikasema Mungu kwenye hili nitashinda pia.
Yeah.
Kwa hiyo ile verse ilibidi niandike pale pale chap, tuitume ngoma ibadilishwe.
Usiku huo.
Moni Centrozone Malume muulize atakuhadisia vizuri. Yeye ndo anajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikapiga ile verse pale. Ikanini na nikamwambia baba usijali, hii verse tunapiga na noma itaiti sana.
Yeah.
Na kweli Mungu amesaidia ngoma imekuwa kubwa.
I see. Mwaka huu umefanya kazi na Ali Sumu, brother yako ambaye mna collab nyingi tu, tatu official bila shaka ambazo zishatoka.
Yeah. Yeah.
Naamini kuna mawe mengine tena.
Yeah. Yes, zipo nyimbo nyingine.
Zipo nyingine ambazo zijatoka lakini tunazojua ni hizo.
Yeah.
Pakatokea vita vya maneno wakati wa Sumu. Wakati huo wewe uko na Ali Diamond Platnumz, uko na Jux na Enjoy, maneno kweli kweli.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kiliwashangaza wengi na hawajawahi kuongea wale wengine players wengine, wewe upande wa Ali, Jux upande wa Diamond, hawajakuongea chochote. Ilikuwa ni vita kati ya mabrother zenu. Ilikuwa inawawia vigumu kiasi gani? Kwa sababu ni rahisi sana kuingizwa pia kwenye ugomvi na kucatch feeling.
Binafsi mimi niko naona tu kama mchezo tu wa kawaida. Yes, kama draft tu competition na nini. Sikuwa naichukulia kwamba eti kwamba hapa ndo tukitoka hapa tena hapa tukitoka hapo ujue ndo hali ya huku huku, bila nikaona tu kawaida, ni kwa sababu itabidi iwe hivyo.
Hata tusalimiane.
Unanielewa? Tumefanya ngoma, sisi wote ni wasanii wazuri, si ndio bwana? Wasanii wakubwa.
Yeah.
Nimefika kama nimeshirikiana na kakaangu Kiba. Unaona kule upande wa pili pia unaona pale mzee Simba yupo, African Boy, unaelewa?
Yeah.
Huku mfalme yuko hapa, mdogo wao niko hapa nyuma nyuma, naelewa vizuri.
Yeah.
Nilifurahi kuwepo kwenye hiyo kitu na mimi nilichukulia tu kama bana huu mziki tunafanya. Na kiukweli mimi naheshimu wote, naheshimu.
Yeah.
Jux ni mmoja kati ya kaka zangu ambao nazungumza nao sana na nini, naheshimu. Japokuwa pia naye anaweza kama imeleta kitu ile kipindi kile ile zile project, lakini ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli alinionyesha upendo na mimi nikamwonyesha upendo mara mbili yake, na maisha mengine akawa yanaendelea.
Ah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kila kilichokuwa kinaendelea mimi nilikuwa naona tu bwana inabidi tufanye hivi. Kwa bana tufanye muziki tupush na nini na nini, kama nyinyi mnashindana wenyewe is okay, lakini kwa ajili ya hii kazi ambayo mimi nipo ndani, acha na mimi nifanyaje, nipambanie. Kwa sababu leo hii mimi na yeye tunafanya kazi, si ndio?
Yeah.
Na kuna watu wengine kule wale wanafanya kazi. Ikionekana mimi sikusupport na support watu wengine, au naita kama nizamfanya uoga, unajua bana hata wewe utanionaje.
Yeah, kweli.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi hiyo ambavyo nimefanya hivyo, labda nilivyokuwa na Kiba tulikuwa tunashirikiana bana, hapa Samsung tunafanya hapa mwanangu, hapa mambo mazito hapa, inabidi tufanyeje? Okay, tu promote, tu push, ngambia mzee tu push ngoma. Unaelewa? Hata pia ningekuwa labda na Simba, mimi nasema tumepiga ngoma na huku kuna watu wengine wamepiga ngoma.
Yeah.
Mimi niko naye kule kama kawaida.
Mm-hmm.
Kwa sababu tumeshafanya kazi. Unaelewa? Na bahati nzuri au bahati mbaya, kwa mfano tunaweza kukwambia hizi zilikuwa ni kama Simba na Yanga.
Yeah. Kabisa.
Unaelewa vizuri?
Kabisa.
Simba na Yanga, lakini zote ni timu za Tanzania za nyumbani.
Za nyumbani zote.
Ila katika masuala ya kitaifa yakitokea pamoja tunapiga kazi.
Yeah.
Kwa maana lazima tuwapeleke moto, unaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini wenyewe kwa wenyewe tuko nyumbani lazima wewe bana tunawaua, unaelewa vizuri, tunawapelekea moto nini fresh. Baadaye kwenye swala la kitaifa tutakuwa pote pamoja kama kawaida. Kwa sasa hivi kama tupo kwenye swala la kitaifa kwamba kila mtu anapambania ugali wake na nini, lakini kwenye ile competition iliyokuwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nachukulia tu kwa muziki.
Yeah.
Tunafanya muziki na watu wanashindana wenyewe, umeona. Na mimi bahati mbaya bahati nzuri nimefanya ngoma na Kiba. Blaza Juma naye bahati mbaya bahati nzuri kafanya ngoma nani?
Na Diamond.
Na Mondi.
Yeah.
Unaona vizuri. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo inaonekana vipi?
Yeah.
Inaonekana kama nyinyi ndio mnashindana kwenye hizo ngoma. Oh, kwa hiyo tunashindana. Kwa hiyo kushindana, kwa sababu sio swala la kushindana kwenye vitu vya kutaka kuuana au vitu vibaya. Mimi nilikuwa nafurahia. Kwa hiyo tunafanyaje? Tupushi. Okay, basi tupushi. Lakini haikuwa kwamba eti mimi nakumind au yule siwakubali.
Yeah.
Hamna. Mimi Jux anajua. Namkubali kaka yangu, tushafanya vitu vingi. Kanielekeza vitu vingi sana, kadhalika hata pia Simba naye ni blaza yangu, namkubali, amefanya, yani inspiration yake ni kubwa sana, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kama vile kwa Kiba pia. Kwa hiyo mimi nafurahi tu, wao kama wana matatizo wenyewe watajua namna ambavyo wanamalizana, lakini mimi nimefanya tu kama kazi.
Yeah.
Yes.
Kwenye hicho kipindi cha vita hivyo vya maneno, Diamond alimaanisha kwamba Kiba anaandikiwa hizi ngoma za mapiano kama hiyo Sumu na nini. Ni kweli?
Sasa unaona sasa hivyo vitu ndo hizo sasa ndo hizo promotion zenyewe kwamba bana tunafanyaje hapa? Okay, tuwapige dongo hili hapa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote sasa ni kama ni vitu vya kusema kwamba tunaviendeleza au tunavikumbushia sana.
Yeah.
Kikubwa tu mimi nilifurahi kwa nifanya ngoma na Kiba na nina ngoma imekuwa kubwa, nikiingia kwenye show nikiimba ni noma, unaelewa.
Yeah.
Kwangu mimi ni nzuri sana. That's why nasema huu mwaka umekuwa mzuri sana kwenye upande wa muziki kwa nyumbani, lakini mwakani nitadedicate international zaidi.
So kuna vitu huwa vinatokea ambavyo ni vya tunasema organically, ambavyo vimetokea vyenyewe pasipo force yoyote. Kauli zinazungumzwa, kwa mfano Simba alizungumza kuhusiana na kwamba kulikuwa kuna hizo discussion wewe usainishwe lebo ya WCB. Niongea na Msizo, anasema alikuwepo siku hiyo usiku mnaongea kuhusiana na hiyo usiku, si ilikuwa wapi, ukakonvinsiwa sana usainishwe WCB. Lakini baadaye ulikuja kusema kwamba Simba aliteleza kile kauli aliyosema, lakini baadhi ya mashabiki huwa wana catch vile vile, wanahisi kama labda unavimba au nini na vitu kama hivyo. Na hizo zimewahi kutokea incident nyingi sana ambazo kuna kama mgongano unatengenezwa wewe na Simba, lakini umekuwa ukizikwepa zote, kwa sababu baada hata hiyo ya Enjoy na Sumu tuliona kwenye private jet umepiga pamoja Mtwara ilikuwa nadhani. Hiyo issue ikoje na huwa inakuletea stress kidogo kwamba nataka kuingizwa kwenye vita?
Mimi pia naamini kwamba kila kinachotokea sometimes kinakuja kwa sababu, na mapokezi yake ndio yanaweza akafanya hilo swala likawa baya zaidi au likawa zuri au tu likawa la kawaida, naelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia kilinisumbua sumbua kwa sababu naona ilikuwa ni issue kubwa kidogo, unaelewa. Kwa katika issue ambazo kama hizo zimeleta kidogo ukakasi, na tunamshukuru Mungu kwamba zimekaa sawa bila mtu yote kuchubuka sehemu yote wala kuumia.
Yeah.
Nafikiri tungeiacha ipite.
Au sio?
Yes, tuongelee vitu vingine. Lakini mimi namheshimu sana Diamond kwa sababu ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa na naelewa vizuri. Na zamani pia mimi mwenyewe, si ndio bwana, ndoto zangu zilikuwa kufanya kazi pia na Diamond.
Yeah.
Unaelewa? Nishai kwendaga mpaka kwenye kuna hiyo story sija kuhadisia sehemu yote sana, nakupa sasa. Kipindi kuna haswa nini ndo nakumbuka kuna studio ilifunguliwa ya Wasafi ya kwanza. Ilifunguliwa hapa Sinza, panaitwaje pale? Sinza pale kuna saluni moja kubwa kabla hujafika Mori pale. Mori pale pale Sinza Mori pale. Kwenye ile sheli kwa nyuma kidogo kuna mtaa unaingia kulia hapa. Ndio ilikuwa studio ya kwanza.
Yeah, nakumbuka.
Nakumbuka shai kwendaga pale.
Msindo kwa WCB headquarters enzi hizo.
Yeah. Kwa hiyo niliendaga pale nilivyosikia kama bana wasanii nini wanatafutwa na wenye talent, kwa na mimi niliibuka pale. Kwa nilivyoibuka pale, bahati nzuri au mbaya sikupata nafasi.
Hiko ndo na haso. Sikupata nafasi kwamba sikupata ile nafasi ya kusikilizwa na nini, naelewa vizuri. Sasa nilikuwa na brother yangu mmoja. Sababu nilikuwa nafanya garage, afu nilikuwa na kaka yangu mmoja anaitwa Salim. Namshukuru pia naye alinisupport. Salim akaniambia, "Da, kwa unafanyaje?" Nikamwambia, "Sasa si Diamond nasikia anatafuta wasanii, si unajua?" Mimi nikaambia, mimi nimeenda pale sema sasa hivi naona kama itakuwa washapata kwa sababu sijapata hata nafasi ya kufanya kusikilizwa. Sema si unajua watu wanaamini kwamba unajua watu wanabana bana, unajua huko mtaani. Anasema inabidi uende pale. Wewe unajua kikusikia mdogo wangu lazima utafanikiwa. Nikamwambia basi poko tufanyeje? Basi kiza cha kufanya pale pale kuna studio. Wewe nenda pale studio karekodi ngoma. Akija atafanya ataisikia. Kwa brother yangu yule akanipa kiasi fulani cha hela na mimi nikaongezea kidogo, nikasema ngoja niende studio nikafanye ngoma. Najua ngoma nikifanya Monde ataisikiliza. Akisikiliza, kwa sababu na mimi kitu kizuri inaweza katokea chochote. Kwa hiyo nikafika studio pale nini, nikakutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mafia sijui kitu kama hiko. Kutana naye yule jamaa, basi tumekuja kufanya ngoma nini na Liza, wewe ngoma Liza fresh, kwa hiyo mnafanyaje? Wakanitajia pale kiasi cha hela, tukaambia poa, tukalipa ile hela. Tulivyolipa nikaingia studio, nayo picha hiyo nilipigaga hiyo, nitakutumia hiyo picha. Tukaingia studio tukatengeneza beat, bwana vipi mdogo wangu wewe muziki gani? Nikamwambia bwana mimi napenda zuku nini. Akanipigia pale zuku moja Liza, kali sana. Kanipigia basi mdogo wangu chukua beat kaandikie. Mimi nikachukua beat, nikarudi nyumbani mpaka kwa brother yangu yule alionichangia ile hela anaitwa Salimu. Nikamwambia bwana mdundo ndo huu. Basi mdogo wangu fanya kitu. Mimi basi ule mdundo sikulala. Nikafanya kazi nikauandikia fresh kabisa. Kuandikia nikamwambia bwana ngoma unaisikiaje? Nikamwimbia nini nikafurahi. Basi sawa, tukapanga sasa kwenda kunini. Bwana Liza bwana fresh tayari. Nabidi nije kurekodi, oh nije kurekodi basi poa nitakupangia ratiba. Kaka akaniambia bwana njoo Jumatano. Nikamwambia basi fresh Jumatano. Ni mapema pale asubuhi nikaenda. Kwenda pale bahati mbaya alikuwa yuko busy na nini na nini. Bosi upo swala kazi. Kesho basi njoo, kesho. Yaani unajua studio lazima vitu kama hivyo. Kwa mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita hivi nishazunguka zunguka sana.
Yeah.
Mpaka siku nilipata nafasi ya kwenda kurekodi, nikaenda pale nikarekodi nini. Liza ndo anashtuka sasa, bwana yeye noma. Na unajua mtu ukienda studio nilipomwambia nitengenezee beat, kuna idea fulani nimemwambia, akasema ngoja nikutengenezee beat, tutengeneze beat mpya, wewe utatafuta idea nyingine nini. Hiyo kala kitafuta idea nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo alivyonipa ile beat ya kusikia nilichoimba. Kwa hiyo nilivyoenda kuimba pale ndo Liza sana anashtuka sasa, bwana kumbe dogo ana kitu, unajua zile.
Yeah.
Nakumbuka niko studio na rekodi, namsikia Rayvanny kwa anapiga gita, anapiga kelele kishenzi yani. Liza bwana unajua mimi nikasema Rayvanny huyu. Unajua zile. Unaona? Basi pale nikarekodi ile ngoma nikaondoka. Kuondoka nini, Liza akapiga piga mixing akanipatiaga ngoma yangu. Unaona? Akanipatia ngoma, nikamwambia brother zangu ngoma ndio hiko tunafanyaje? Vipi kwa tuna vipi? Mzee vipi kaisikiliza ngoma? Nikamwambia mimi sijajua. Unaona? Sasa ikaenda enda ndo nikapoteaga. Unaelewa vizuri. Nilipopotea ndo nikaja kuibuka sasa mnyama unaponiona hapa. Lakini sasa kumbe sasa hivyo kuwa situation ilikuwa hivi. Mimi nililipa hela nitengeneze ngoma kwenye studio ya Wasafi ili Diamond asikilize. Akisikiliza huenda atapenda, mimi labda nikafanya kazi Wasafi na Diamond.
Yeah.
Unaelewa vizuri. Liza naye na mwenzie plani yao walikuwa wanatufaa ngoma, ile hela wamechukua wao, wamefanyaje? Wameficha. Kwa hiyo ni project ambayo haijulikani kwenye ofisi. Kwa hiyo there is no way Diamond akasikia hiyo ngoma.
Lazima waifiche.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo plan mipango ikawa sio matumizi. Sababu nimekaa na Liza juzi kati tuko studio. Mimi ngoma zangu napenda ni mix Liza kwa sababu anafanya mixing nzuri na mastering noma.
Hapo kwa mnyama sana sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunapiga hiyo story na Liza tunacheka sana. Mpango wangu mimi ulikuwa ni mwingine, kumbe na watu nao wanakuwa na mipango yao mingine. Ndio wanasemaga unapanga lako Mungu naye anapanga lake. Kumbe sometimes sio Mungu.
Yeah.
Ni watu na wengine pia wanakuwa na mipango yao tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio wakati mimi nilikuwa nataka kwa nini?
Yeah.
Nilikuwa natamani kwa sababu bwana hapa mimi na Diamond naondoka.
Yeah.
Lakini bahati mbaya bahati nzuri haikuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi niko na nafasi kubwa pia. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini kiukweli mimi namheshimu sana Diamond.
Kuna dalili mtakuja kufanya kitu mbeleni, collabo?
Maybe, lakini sina uhakika.
Haijawahi kufanyika.
Na tushawahi kufanya ngoma.
Okay.
Yes, lakini haijatoka.
Aha.
Yes.
Okay, sawa. Wewe mkono wako umefanikiwa kuwanyanyua vijana wawili ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Alianza Chino ambaye sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wanaopiga hela nyingi sana, na mpaka najua kuna watu wanawapa stress kwa sababu watu walikuwa wanamchukulia hivyo dancer wa MARIOO, lakini sasa hivi kwa wiki anaweza kawa na show 4 yule, yani nyingi, yani unaona, yani yuko vizuri.
Yeah, Chino tena.
Sasa hivi Jaiva tunamuona huyu hapa naye anakinukisha vibaya.
Yes.
Unajionaje kwamba hawa wote umewashika wewe kupitia collab na support ambayo ulikuwa unawapa ya nguvu kweli kweli?
Yes. Mimi najisikia faraja sana kwa sababu hiko ni kitu ambacho wanakaa watu karibia zaidi ya 20 kupanga kwamba bwana, sasa tunafanyaje hapa, inabidi kuna mtu aende mjini, unaelewa vizuri. Lakini mimi mwenyewe binafsi tu nimeweza kushika mikono vijana wenzangu pia wameenda. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana. Na hata wao wenyewe wamekuwa sio wachoyo wa fadhila, wamekuwa wakiniambia chochote tunachokifanya. Naweza kukaa na Jaiva nikamwambia, mwanangu, ile show noma, unaelewa vizuri, bwana noma, tumewe bwana, magoma yetu yanahiti da. Jaiva ananiambia, da mwanangu, ngoma zinahiti sana, lakini bro, hata kitu chochote kilichofanyika, yani wewe ndio sababu. Kwa nafurahi kuona kwamba wenyewe wanajua kuhusu hilo, na inanipa moyo sana na nguvu kuendelea kusupport vijana wengine. That's why katika huu mwaka sikuwa mchoyo, nimeweza kushirikiana na watu kama kina Loni Boy, wamepata ngoma kubwa, kina Moko, C Platform, Abigail, unaelewa. Kwa hiyo mimi I feel so proud, yani.
Yeah.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.